Kali.
Ah, hii yenyewe.
Eh, hiyo ngumu.
Unajua mimi nikishapiga vitu vyangu vile, nikiongezea leo mzigo basi vinapata.
Sikia. Poa, poa. Nipeleke.
Unajua ndugu yangu wewe vipi? Ukishapiga vitu gambe ukiongezea na hii basi unajikuta uko vizuri. Ngoja basi.
Eh, Bob Marley, unaona yukuta Bob Marley. Kwa sababu mwenyewe napiga, nikishapiga hivi vitu natakiwa niwe na kilo 2 kilo 3 za kula za ugali yani.
Ugali.
Eh, kilo 2. Sometimes napiga ugali kilo 7.
Ah, mimi unakuta silagi sana kwa sababu sisi unajua matumbo yetu
Eh, ugali kilo 7.
Poa.
yamebionda.
Ngoja basi wangu. Huyu unajua anaongea sana, alafu anapiga piga kelele vitu ambavyo havina msingi. Mimi nataka niongee kitu ambacho chenye hoja. Sawa.
Tupe mwanangu.
Unajua si vijana umaskini tunautaka wenyewe.
Ha? Yaani tunatoka wenyewe vipi umaskini?
Yaani sisi vijana umaskini tunautaka wenyewe. Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa mfano wewe kama wewe hapo Madobe,
Na
sasa hivi ukachukua jukumu ukaenda kuchukua mkopo benki, eh? Akachukua mkopo benki Madobe, sio anakupa mizigo?
Anakupa mpunga mrefu.
mimi akinipa anapeleka kwenye gambe.
Yaani
Unaona samazo yake alikokuwa finyu. Wewe watakufunga na wewe wakikufunga ni hasara, kwa sababu pombe na wewe hata kule wanaofungwa kule wao wanafaidika na kulima. Haya, wewe unaenda kulima nini? Unachukua mkopo, ukishachukua mkopo
Unachukua benki.
Eh, hapo baadaye unaenda unainunua ile benki yenyewe. Ukishainunua benki, mali zinakuwa kwako, anayekudai tena ni nani?
Hawezi kudaiwa kwa sababu ushachukua mkopo benki ukaenda kununua benki yenyewe.
Eh,
Eh, kwa hiyo inakuwa sasa hamna wa kukudai kwa sababu wewe ndio mmiliki.
ndo mmiliki sasa tayari,
Na kama kudai labda ujidai mwenyewe.
uamue ujidai sasa hapo utajilipa au vipi?
Eh.